Naam. Leo Alhamisi ya tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajia kulihutubia bunge ifikapo saa 10 kamili jioni. Sasa kumekuwa na maswali mengi kwa watu. Je, ni masuala gani yatakayojitokeza kwenye hotuba ya Rais Samia? Rais Samia Suluhu Hassan leo anatarajiwa kuhutubia bunge la Tanzania katika hotuba itakayotoa mwelekeo wa nini hasa amepanga kutimiza katika muhula wake wa kwanza madarakani. Hii itakuwa ni mara yake ya kwanza kufanya hivyo tangu aapishwe kuwa rais Machi 19 mwaka huu baada ya kifo cha ghafla cha aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Rais John Magufuli kilichotokea Machi 17 mwaka huu. Swali kubwa ambalo watu wengi wanajiuliza ni nini hasa Rais Samia atawaambia Watanzania na dunia nzima kwa ujumla leo katika hotuba yake hiyo inayosubiriwa kwa hamu kubwa. Je, ni majipu au kutakuwa na tabasamu? Hotuba ya rais kwa bunge umekuwa ni utaratibu wa kawaida wa Tanzania ambapo rais ambaye kikatiba ni sehemu ya bunge hupata fursa ya kuzungumza na wananchi kupitia chombo na kutoa mwelekeo wa nini hasa serikali yake imepanga kufanya katika kipindi cha miaka 5 ya muhula wake. Katika historia ya Tanzania, Rais Samia ni rais wa kwanza ambaye atalazimika kutoa mwelekeo wake katika kipindi cha miaka 4 ijayo kwa sababu hakupatikana kutokana na uchaguzi mkuu kama walivyokuwa watangulizi wake, bali kutokana na mazingira ya kifo cha mtangulizi wake. Utawala wake unajulikana kama utawala wa awamu ya sita kwa sababu ingawa alikuwa na Magufuli kwenye awamu ya 5, halazimiki kufuata kile kilichokuwa kinafuata na mtangulizi wake huyo, hata kama waliomba tiketi kwa pamoja wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka 2020. Kwa kawaida hotuba za namna hii huenda sambamba na tukio la kufunga au kufungua bunge, na kwa sababu kazi ya kuzindua bunge la 12 lilishafanywa na Magufuli takriban miezi 5 iliyopita, kazi ya Samia itakuwa ni kutoa tu maelekezo yake kuhusu mwelekeo wa utawala wake pekee. Kihistoria, hotuba za kuhutubia bunge huwa ni ndefu na hugusa karibia maeneo yote muhimu ya kijamii, kisiasa, kiuchumi na utamaduni. Kwa sababu ya urefu huo, Watanzania hukumbuka hotuba za viongozi wao katika siku hiyo kutokana na mambo ambayo si ya kisera zaidi, bali kutokana na mwelekeo au namna watu walivyokuwa wakimfahamu kabla. Kwa mfano, katika hotuba yake ya kufungua bunge baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2005, Rais Jakaya Kikwete aliwaambia Watanzania kwamba ingawa sura yake ni ya biashara au kuonekana kama anatabasamu muda wote, yeye si mtu wa kuchekea mambo yasiyo na maana, na kwamba kwenye mazito yeye ni mtu makini na tabasamu lake lisiwadanganye watu. Ilipofika zamu ya Magufuli mwaka 2015, yeye aliwaambia Watanzania kwamba serikali yake itakuwa ni ya kutumbua majipu, akitumia sehemu kubwa ya hotuba yake kueleza namna ambavyo hatavumilia utendaji kazi usioridhisha na ufisadi katika wakati wake madarakani. Wiki chache zilizopita, wakati wa tukio la Rais Samia kuapisha baadhi ya makatibu wakuu wa wizara na watendaji wakuu wa taasisi za umma, ingawa macho yake yanaonekana yamelegea, yanaona vizuri. Vyovyote itakavyokuwa, itakuwa vigumu kwa Watanzania kukumbuka kila atakachozungumza katika hotuba yake hiyo, lakini kuna mstari au sentensi moja tu ambayo itabaki katika kumbukumbu zao kwa muda mrefu. Sasa watu wamekuwa wakitabiri mambo yanayotajwa kuweza kuzungumzwa au yatakayozungumzwa na Samia. Rais Samia ambaye ameingia madarakani wakati ambao kuna mgawanyiko wa wazi kuhusu nini hasa ni urathi, yani legacy wa mtangulizi wake. Kwa wafuasi wa Magufuli, urais wake utakumbukwa kwa ujenzi wa miundombinu kama vile barabara, madaraja, ununuzi wa vivuko na ndege za serikali. Magufuli pia alipunguza mivutano ya mara kwa mara kati ya serikali na wafanyabiashara wadogo, yaani wamachinga, kutovumilia uzembe, kutosafiri kwenda ughaibuni na hivyo kuokoa matumizi ya fedha, kuboresha huduma za serikali na masuala mengine ya kiutendaji. Lakini wapo wengine wamekuwa wakimkosoa kinamna yao. Katika usuli huo, wengi wanatarajia kuwa Rais Samia katika hotuba yake atalazimika kuwa na maelezo ya kuendeleza pale alipoishia Magufuli kwa kumalizia miradi mikubwa ya ujenzi aliyoiacha.
Kupambana na ufisadi, kutetea wanyonge na kuhakikisha huduma za afya na elimu zinaendelea kuwafikia wananchi wengi zaidi wa hali ya chini. Lakini wakati huo huo, hotuba yake pia inaweza kuzungumzia masuala kama ya kuachia vyombo vya habari na asasi za kiraia uhuru wa kufanya shughuli zao, kutoa msimamo wa kuzimua sekta binafsi, kupinga uonevu wa kubambikia watu kesi, huku akitaka viongozi wake kuwa mfano wa kufuata na kutii sheria za nchi. Katika mwezi wake wa kwanza madarakani, Rais Samia ameonyesha kwamba hatafuata baadhi ya utata, lakini hata kwenda mbali sana na mtangulizi wake huyo. Katika hotuba yake aliyotoa Dodoma mwishoni mwa wiki iliyopita katika mkutano wa viongozi wa dini, Samia alisisitiza kwamba yeye na Magufuli ni kitu kimoja, ni timu moja, na hivyo hakuna sababu ya watu kuanza kuwapima na kuwatofautisha kiutawala. Hata hivyo, Rais Samia pia amezungumzia hadharani kuhusu namna asivyofurahishwa na vitendo vya wananchi kubambikiwa kesi, kuwekwa magerezani pasipo kukamilika kwa uchunguzi na vikwazo dhidi ya wawekezaji. Na hayo ndiyo masuala ambayo yamekuwa yakitabiriwa na watu kuzungumzwa katika hotuba ya Rais Samia ambayo itafanyika leo bungeni saa 10 kamili jioni. Chanzo kikuu cha makala hii ni BBC Swahili. Mimi naitwa Tausi Halifa. Endelea kufuatilia chaneli yetu kwa matukio mbalimbali. Pia usikose kusubscribe, kulike na kushare.